Bana mtazamaji, bado naendelea kuzungumza na baadhi ya mashabiki wa Simba ambao wamehudhuria leo kwa Mkapa. Bro, inakuwaje?
Salama kabisa kama kawaida.
Kama kawa. Unakizungumziaje kikosi chako cha Simba kuelekea msimu ujao?
Kama walivyotangulia viongozi wa Simba, tupo bora. Tupo bora na ni another level kabisa kabisa. Mapungufu yote ambayo tulikuwa tunayawazia awali naona yamekaa vizuri.
Nafikiri ile neno la another level, hata Yanga pia nao wanaonekana ni another level kwa kusajili wachezaji bora, wachezaji ambao walishawahi kukufunga goli 5 wakiwa na klabu yao ya AS Vita, si ndio?
Kama neno another level hilo hawajalifikia bado. Yeah, hawajalifikia. Ndio wanaelekea huko. Yanga ni kweli nisiwe bias, ni kweli Yanga wamesajili wachezaji wazuri. Kwa sababu wamesajili vijana wazuri ambao wanatakiwa wawajenge. Kwanza jukumu la kwanza kwa nao ni kuwajenga wale watu, kuwaweka pamoja.
Ndio.
Wakiweza kufanikisha hilo na mambo yao klabuni yakiwa vizuri, hapo ndo watakuja kwenye level ambazo sisi tupo. Lakini kwa saizi ni kujenga timu. Wamesajili vijana vizuri kabisa, ni wazuri. Hata Tanzania wachezaji wa ndani wamesajili vizuri kama nilivyowaza mimi. Ili kuleta upinzani mzuri lazima uwe na kikosi bora. Sasa wamesajili vizuri, kwa kusema kweli ni vijana wazuri, na jambo lilokuwa mbele yao ni kuijenga ile timu yao iliyokuwepo ili wafanye vizuri.
Inafanya vizuri. Moja ya klabu ambayo inazungumzwa sana Tanzania ni klabu ya Simba kwa kuwa na wazee wengi sana. Tumeona Simba imemsajili Onyango. Onyango ni mchezaji ambaye anaonekana na umri mkubwa sana, lakini watu wanasema ana umri mdogo. Unafikiri kwa kikosi hiki cha Simba mnaweza kushiriki klabu bingwa mkafika hatua ya mbali?
Yaani maneno, achana maneno alafu uwe unaangalia ile kweli iliyopo. Miaka ya Onyango ni 27. Sawa. Onyango tumemuona Misri akifanya vyema. Onyango ni MVP, most valuable player Kenya. Onyango ndo beki bora Kenya. Sasa sijui hapo tuseme nini? Uso wa mtu hapo, watu ambao sura zao hazifanani na umri wao. Unaweza kana sura mbaya lakini umri mdogo. Unaelewa eh?
Ndio.
Na kingine umri si ni namba tu, kwa sababu angalia vikosi vingi, vingi bora duniani. Lazima kuwa kuna mchanganyiko wa wachezaji. Wazee wapo pale, vijana kabisa wapo, lakini kwa umri wa Onyango sio mzee. Chama ni mkubwa kuliko Onyango.
Ndio.
Nakwambia hivyo. Ndio maana taifa la Kenya linamwaminia Onyango zaidi kama beki bora. Kwa hiyo wanaosema maneno tu ya shabiki lazima kuwepo. Kama sinavyosema wale wacheza muziki hawajacheza mechi yote kule nani Vita, wameletwa kama magarasa tu. Kama hivyo ni maneno.
Unamzungumziaje Bernard Morrison?
Si nisemaje si? Yaani ni namba nyingine, another level.
Kwa utovu wa nidhamu, si ndio?
No, kimchezo uwanjani, kimchezo angalia magoli ya Bernard Morrison. Yaani unajua Yanga mwaka jana ilikuwa timu mbovu sasa kuona. Hakukuwa na ushirikiano, kila mtu anataka aonekane, mimi Sibomana, mimi Molinga, hata Molinga ni mzuri, lakini kwa sababu amemwacha kwa ajili tu ya utopola wa Yanga, lakini Morrison ni another level. Sasa angalia atakapokutana na wenzake. Kwanza kuhusu nidhamu, tayari Mo ameshaweka vizuri kwa yeye mwenyewe na hela aliyochukua yeye. Yaani ukifanisha na huyo sio Angola sio wapi, ni hela ndogo sana. Morrison amechukua hela ndefu kwa Mo. Naamini mambo yote nidhamu yatakuwa mazuri na ameshaonywa. Mtu hela bwana inakurekebisha sio kingine. Yeah, sio utopolo.
Swali la mwisho kwako bro. Tumeona katika timu wachezaji wakiondoka huwa ndo kunakuwa na mshtuko. Fulani kaondoka timu haita perform.
Nani?
Unazungumziaje siku moja endapo Haji Manara ataondoka katika klabu ya Simba? Unafikiri Simba itatetereka?
Bwana, ndio maana hawali pale wale walisema Yanga walisema wao ni umoja wa mataifa. Sisi kasema taifa kubwa. Taifa kubwa maana yake yani sio nisemaje? Yaani ukishasema taifa kubwa ni taifa pana na marefu na mapana. Haji Manara ni sehemu tu ya Simba. Ana heshima sana klabuni na ni mzuri sana. Lakini kuondoka kwake hakutokuzuia mtu mwingine kuja. Hata mimi kesho naweza kuwa Haji Manara na watu wakashangaa zaidi kuliko wanavyomchukulia Haji Manara.
Tumeona wasemaji wengi sana nchini Tanzania, lakini hakuna mtu anayemfikia Haji Manara. Na ndio maana watu wengi wanasema Haji kama ataondoka Simba, tatizo linaweza ikatokea.
Yeah.
Simba inaweza ikadrop kidogo.
Ndio maana nasemaje, kama alivyotoka Senzo tu pengo lake litazibwa, na alivyo hata akiondoka Haji Manara pengo lake litazibwa, atakuja mtu mwingine. Yaani ni zaidi ya yeye, lakini siwezi kumshusha Haji Manara. Is the best in the world.
Utabiri wako kuelekea mechi ya Simba dhidi ya Vitalo?
Mechi ya kwetu kocha kishasema tufurahie, tushangilie. Tunasubiri nini sasa? Shangilia Simba.
Unaitwa nani bro?
Eh?
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Sadiki Nasoro ama Van Dijk.
Pande gani unatokea?
Kigamboni hapo.
Asante so bro, subscribe channel TV zote MK Top Level.